Pamoja na Juliani and of course Boniface Mwangi is also in the building.
Na asubuhi nilikuulizaje? Asubuhi nilikuulizaje?
Asubuhi ni hiyo utamuuliza Boni. Hiyo swali utamuuliza Boniface.
Yes, lazima niulize kwa sababu inatuhusu sote. Nikwambia hii inatuhusu. Hii inatuhusu sote, haijalishi wewe nani, unaegemea mrengo gani, wewe inakuhusu tena kwa mpigo zaidi.
Inatuhusu. Yeah.
Good morning, karibu. Tuko na mzee mzima Boniface, karibu sana my brother. How are you doing, man?
Asante, good morning.
Good morning, karibu sana Boniface.
Hey.
Before tuende mbele, umesema this is your own composition. Hii ngoma ya sheria.
I helped write those songs. Sheria, Tumechoka, tukiwa part 54.
Oh, amazing sana.
Yeah. We used to do something called 24 hour project. Naita wasanii kwa room wanakuja.
Okay.
Tuna brainstorm song, tunaandika, tuna record na tuna shoot video in 24 hours.
Yani these are, ni zile songs ambazo ukipeleka bado before independence, after independence, saizi bado still iko relevant.
I told you, hizi ni ngoma ambazo ziko relevant every single day.
Relevant, by the way.
Yeah.
Hata kama ungekuwa nafuata sheria, singekuwa hapa leo.
Never dies.
Ningekuwa nimelala, bro.
Kwanza kabisa you're looking good, Boni. Hiyo outfit kali sana.
Asante sana.
Umeamua kupiga Green Army.
Lakini bado navaa black. Hapa nilikuja radio hapa nimesema ning'are juu pia nyinyi mmeng'ara.
Lakini lazima tuvae black. Sorry. Atavaa black.
Oh.
Nakwambia sikiza,
Kwa nini nilikuwa nauliza sisi kama watangazaji, are we allowed to be part of this?
Yes, anyone is actually, you have the right of association. So katika katiba unaruhusu kuingia katika chama, kuandamana, your right hujagandamizwa hata kidogo. The only people who cannot go to a protest or strike are members of the armed forces and police.
Okay.
Okay.
Oh, wamekatazwa.
Ushasikia?
Sheria imekatazwa kwa sababu unajua wale wako na bunduki na wale wako na standing orders, wako na sheria ambazo wanafuata. So kama uko kwa jeshi ama uko kwa polisi, huwezi enda strike.
Okay. Yeah, right.
Yeah. Lakini mtu wote mwingine, hata wewe hapa, kama mshahara ingii, unaruhusiwa kwenda strike.
Mwananchi yoyote. Kai.
Nakumbuka tulipatana na now you want to get personal, Boni.
Kai. Boni, kuna kazi fulani ukimaliza hii kazi, kuna kazi ingine tutakuitia.
Nichukue vibango hapa nje. Mshahara yetu, mshahara yetu.
Hizo story umetoa wapi Boni, hizo story?
Mnalipaje kodi na mnakula vipi?
Oh.
Na mnalipaje karo? Na sasa hivi unatoza ushuru na una pesa ya kulipa na mshahara.
Yes, boss. Hey. Boni.
So leo
By the way, unajua Boni alikuwa hapa, so this guy knows
Nilifanya kazi hapa miaka
yeah, anajua.
everything that goes on, eh?
5. Yeah.
Ah, yeah, very true, very true.
Ndio.
Yeah.
So protest ya leo exactly.
Yeah.
Na tayari naona pia mkutano on the other side imeanza. President alikuwa amesema atameet na members of parliament waweze kulobby wapitishe finance bill. Of course umeangalia pia kwenye gazeti la Daily Nation leo wanasema kuna some few amendments ambazo wameziweka pale kutoka kwa finance committee kuhusiana na haya mambo ya finance bill.
Ndio. Aha.
Boni, sijui kama umeona the amendments ambazo wamezitengeneza pale, na some of it ni kuhusiana na mambo kwamba bei, I mean, mkate itakuwa zero rated,
Mafuta wamesema ya kupiga 5%.
mambo ya mafuta pia yes. So wamejaribu kurekebisha hapa na pale. Are you satisfied na yale marekebisho ambayo yamewekwa au bado maandamano yanaendelea?
Bado hatujaridhika kwa sababu
Na what do you want exactly, Boni?
tunauliza kwamba what we don't want new taxes. Hizi mambo za eco tax, motor vehicle tax, hatutaki hizo.
Yes.
Tunasema kwamba pia hii pesa ambazo tunapatia za renovations, za unapata mtu anapewa 1.3 billion ya renovation, huo ni Rigathi ya DP House na ofisi yake. Kuna pesa tunapatia Rachel na Dorcas 1.3 billion. Hawa watu ambao hawajapigiwa kura, hawana kazi yoyote. Unajua kama mimi, kama wewe sasa, wewe unafanya kazi hapa na unafanya kazi hapa. Bibi yako anakula mshahara hapa.
Hata hawajui kama inaingia.
Juu hata waruhusi kuingia pale, juu wale hapo ni strangers in this house,
All
Very true.
right?
right.
So why we giving, oh yes, why are we giving people's spouses money?
Unauthorized passengers.
Kuna ofisi ya Mudavadi ambayo ni legal, inapewa pesa. There's so many legalities in this budget. Kuna pesa tunapatia msee pesa ya kutravel.
All right.
This one is never in this country, is a tourist. Sasa tunapatia tourist pesa kwenda kurandaranda. What you're saying is, do not introduce new taxes, number one. Number two, reduce expenditure.
Okay. Okay.
When you give Rigathi 800 million as confidential expenditure, what does that mean? What is confidential expenditure?
Okay.
Wametoa pesa katika feeding program ya shule, hiyo imetolewa pesa. Wana introduce VAT kwa cancer patients. There is nothing in this budget that makes sense.
Okay.
And then swali kubwa kabisa ambayo ni ya maana, wanasema kwamba kwa kila shilingi 10 ambazo tunatoa ushuru, shilingi 7 inaenda kulipa madeni. So out of every 10 shillings that the collectors tax, 7 goes to service debt.
Yes.
What debts are we servicing? We need a debt audit.
Okay.
Tujue tunalipa kina nani, ni nani ambao alitukopesha pesa, tunalipa nini, ni pesa ambayo tulikopa ilifanya nini. When they took power, they said they inherited empty coffers and money was stolen.
Yeah.
We haven't seen them go after those thieves.
Okay.
So who stole that money? Tunataka kujua kwamba hizi madeni ambazo tunalipa, tunalipa kina nani? Kama pesa ilikopwa ilienda wapi? Hii mambo ya state capture, wametuambia 2 years amekuwa president, 2 years ojena after state capture, watuambie ni nani aliiba hizi pesa.
Okay.
So I think hapa hii bajeti ambayo tuna wanataka kupitisha hii wiki ni bajeti ya wizi na kugandamiza Wakenya.
Okay. Na ndo hii mnasema kwamba sisi kama yes.
Tuna occupy parliament leo, tunakuja sema kwamba wherever you are in this country, kama uko Nairobi ama kama piga kelele wherever you are, but if possible kuja Nairobi tupige kelele pamoja. Today we're taking over the city.
Okay.
Yes.
Nilikuwa namsikiliza gavana wa kaunti ya Mombasa jana, Abdulswamad Sharif Nasir, na akasema kwamba right now, kwa sababu kile ambacho kinaonekana kufanyika, Chris, ni kwamba inabidi tunachukua msimamo according to your political party.
Kila mtu anaangazia penye pande yake inavutia, ndio anaegemea pande yake.
Ndio.
Yes. So hii ndo conversation pia, na akawaambia members of parliament kutoka the Coast region ya kwamba tafadhali tusiangalie interest ya chama, tuangalie interest ya mwananchi wa kawaida.
Ndio.
Sisi ndo ama wananchi ndo waliwapigia kura.
Kweli.
By the fact that rais anawaita aende a lobby, that means probably watachukua position kama Kenya Kwanza.
Ndio.
Na hata jana mmemwona Mheshimiwa Sylvanus Osoro akisema kwamba ndio kuna mabadiliko ambayo inafaa kufanyika, lakini kupiga no, sitapiga, tutapitisha.
Yes.
Unajua kwa sababu hao wakora ambao wananufaika na sisi serikali ya Kenya Kwanza hawezi pinga rais wao.
Unaita wakora.
Hao ni wakora wote. Hii ni serikali ya wakora.
Okay.
Serikali ya wezi.
Maoni ya Boni.
Kwa
Tuendelee.
Okay.
sababu nikuulize, kutoka rais achukue usukani ama akuwe president, ukiangalia kwamba wale wote ambao walikuwa na makesi kotini zilitolewa. So ile ule kwa sababu amewapatia protection from the law, inamaanisha kwamba wale hawezi mpinga.
Okay.
So wale hebu niambie, mababa wazima wazee kila siku naona pale airport wanaenda kusimama kusalimia mtu, akienda akirudi wanaenda kumpokea. Wamekuwa mashoga wake hawa watu.
Ha?
Hatusaidii.
Marafiki zake.
Si ni shoga ni rafiki ama shoga, mashoga.
Shoga ni rafiki.
Alright, tena tuna
So kama ni marafiki zake, hawezi watu wapingi marafiki zao.
Shoga ni rafiki.
Wamekuwa wasaliti kwa Wakenya.
Okay.
So kwa Wakenya ni wasaliti, kwa Ruto hao ni marafiki.
Alright. So nakumbuka tena disclaimer, maoni ambayo yanatolewa hapa ni maoni ya
Au kujeni mnisu. Maoni ni yangu.
Boniface Mwangi. Yes.
Maoni ni yangu si yenyu.
Okay. Ni maoni ya Boniface Mwangi na ndo haya ambayo tunazungumza na wanasema leo.
Kwani mnaogopa?
Boni.
Msifungiwe redio.
Tayari tuko na changamoto za kutosha.
Na mwambie serikali walipe pesa zenyu, kwa sababu ile sababu Standard ina pesa. Serikali imekataa na fedha za Standard kwa sababu mnachapa serikali. Ambia Ruto hii radio si ya mama yake, alipe Standard.
Hey, so Boni, tusonge mbele.
Yes.
Wakenya wengi ni kana kwamba wamechoka kwa sababu mwaka uliopita kulikuwa na ile finance bill, Wakenya walilia, ilipitishwa tu. Ile housing levy Wakenya walizungumza wakazungumza, ikapitishwa tu. Sasa hivi inakaa ni kana kwamba ndio tutalialia, lakini watapitisha tu. What's the way forward, man?
No, kulia lazima tulie. You know the thing about, you don't allow yourself to suffer in silence. Don't just because they're going to pass it, that doesn't mean you don't resist.
Okay.
There's a very defeatist mentality that kwamba kwa sababu watapitisha tusizungumze. Lazima tuzungumze.
True.
Tujue kwamba tulikataa, so that when the time comes, wakati mtoto wako atakuuliza, baba, wakati ulikuwa unapitisha hii housing levy ambayo ilikuwa fake, ulikuwa wapi? Unasema nilikuwa na resist. Kwa sababu hata mimi wakati walikuwa wanasema mambo ya laptop ya Uhuru tulikataa. Na ilikuwa fake. Unasema laptop wanangoja bado, lakini sisi tulikataa.
Hadi wale wanangoja. Hadi wa leo.
So when the time comes unaulizwa which side were you on, ulikuwa kwa upande ya oppressors ama upande ya wananchi? Hata hao wabunge, by the way, they learn a lesson. Hawa watu, Kenya has changed.
Okay.
There's a younger generation now tuko TikTok.
Okay.
They don't have this respectability, oh, heshimu wazee, oh, sijui watawa call out. The truth is, hao wabunge ambao wanapitisha hii bill wajue kwamba sasa waibe tu vizuri, juu the next thing that's going to happen, wanaenda nyumbani. Na ile siku serikali itageuka, wataenda kotini.
Okay.
At the end of the day, Hao wabunge wanaishi kwa vijiji zetu, wazazi wako kwa vijiji zetu, tunajua kwenye wanaishi. Au tutaenda kuambia wazazi wao, ule mtoto wako ambao tulichagua ni mwizi, mwambie kwamba aende apige no.
Okay.
So the truth is, at the end of it all, we must stand with the truth.
Okay.
And we must be on the right side of history.
True.
We are saying this bill is bad for our economy, it's bad for our pockets, it's bad for this country.
Okay.
So review that bill. And tuna reject, mwende tena muangalie bill ambayo muende you restructure it again, because people went to Kimani Kuria at KICC. Tukampatia feedback. Akatu dismiss.
Okay.
We went there.
Okay.
So mko na solutions tayari. You guys have a solution.
So we're saying no new taxes. Simple. We don't need a new eco tax.
Okay.
We don't need motor vehicle tax. We don't need diaper tax. We don't tax in bread.
Wanasema hamna pesa.
Hakuna pesa, Boni.
Serikali inasema hamna pesa
We need to.
Sasa wewe serikali ambayo haina pesa inatumia pesa kwa renovations.
kabisa. Okay.
Serikali ambayo ina pesa inapatia nani, Rachel Ruto 700 million, inapatia Dorcas 800 million.
Okay.
Hiyo ni serikali iko na pesa. Serikali ambayo ina pesa inapatia Mudavadi kazi. Ile kazi, ile ofisi ya Mudavadi ana occupy right now, it's an illegal office. It's not in the constitution, my friend. It's not there. Oh, serikali ambayo ina pesa inapatia watu CAS positions. Serikali ina pesa, mtu anachukua jet ya 200 million anaenda kupiga round nayo.
Marafiki hiyo 200 million alisema mniangalie vizuri.
Do you know
Yeah.
Hiyo ni marafiki ndio
Ni marafiki.
he broke the
walinisaidia.
Kama wale marafiki wako, Boni.
wait, my friend, he broke the law.
Okay.
What do you mean?
You can never, as president or a civil servant, you can't receive a gift that is more than 20,000 shillings. That's the law.
Okay. Yeah.
The president broke
Okay.
Oh my.
the law. The president went to the US and struck a deal to have a NATO base in Mada. He broke the law because you know why?
Uh-huh.
You can't sign such a thing without passing through parliament. This guy is going just there signing deals without approval of parliament. The president is under the law, not above the law.
So wale marafiki wa 10 million rais angekataa
No, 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 no. Already amevunja sheria.
hiyo ndege.
Okay.
Already amevunja sheria. As a civil servant, zawadi ya zaidi 20,000 hufai kupokea.
Kama hapa sisi watangazaji haufai kureceive more than 2500, you know that.
Yeah, very true,
Yeah, you can be fired
Haufai
very true.
for that.
kupata zawadi zaidi ya shilingi 2500.
It's in the law, yeah.
So hii rais ujue ni mjinga, anavunja sheria.
No, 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 Boni.
Hey,
No, ni mjinga, anavunja sheria.
No, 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 Boni. No, with all, at least respect the office.
presidency.
At least respect the office.
I don't respect the person.
Okay.
So anavunja sheria and then anaambia Kenya nimevunja sheria because he told us.
Okay.
Hiyo ni ujinga. Angefikiria kidogo, angenyamaza, kwa sababu how do you accept something that is more than 20,000 shillings? Then you tell the country he's breaking the law.
Wow.
He's a lawbreaker.
Okay.
So what needs to happen?
Umekuwa accused pia, Boni, kwamba uko na marafiki pia ambao they are funding hizi kazi zote ambazo unafanya.
Funding what? Tell me what they're funding.
Hii kazi ambayo unafanya.
Kazi gani?
Kama leo kusimama na maandamano ya leo.
Kama hii yote kusimama na kusema kwamba tutaandamana, we are going to occupy parliament.
Ukinilipa ni sawa, ukinipatia pesa ni sawa, nipatie pesa basi. Sijalipwa lakini unaweza nilipa. Nikupatie namba yangu ya simu, nipatie pesa.
Okay.
Pay me. If you want to pay me, pay me.
Kwa hivyo huna hawa marafiki ambao wanafanya hizi kazi zote ambazo unafanya, Boni?
Bro, they have been saying this for 17 years.
Yeah.
They would have proven it by now. They hate me. Do you think they like me? They hate me. They despise me. They would have come after me.
It's because you don't see anything good, Boni. Kila siku when you are there ni ku criticize.
But no.
At least kuna at least there's something positive.
Is there anything positive in this government? Boni, nitajie kitu kimoja positive about this government.
Enda kwa handle Itumbi atakwambia, I don't do PR for the government. Why you should have called Itumbi if you're asking me for the goods about the government. I don't speak for Kenya Kwanza.
Yeah.
I'm not a member of Kenya Kwanza.
It is not your job to look for the good.
No, it is not. Listen, if I'm paying you a salary, you're supposed to do good.
Uh-huh.
My friend, do you see your boss coming here to say, oh, you're good, good, good?
Sio favor.
No.
Hata siku moja.
The only way I'm going to tell you is good is going to pay your salary. So if you pay salaries of members of parliament and cabinet secretaries and the president, they're supposed to be good. When they do good, they're not doing me a favor.
Okay.
You have to understand that when the government works for you, they're not doing you a favor. So kuniambia kama government is good, they're supposed to be good.
Inafaa kutengezea mambo kama serikali.
Wanafaa kuwa wazuri. Wakiwa wabaya ndio tunazungumza.
Okay.
When was the last time was I in the streets?
It's been a while.
Yeah.
Kitambo, it's been a while.
But do you know why I came to the streets?
Why?
David D called us wankers. He said we call us online wankers. Hii tukienda tunapiga ni ya David D.
Nani? Akasema nyinyi kabisa?
Akasema Wakenya ni watu wanapiga digital activism is wanking. So tukamwambia tutaenda kwa barabara basi tukuonyeshe kwamba sisi we are not wankers. The problem is watu wako na kiburi na madharau. You overtax us, you don't even explain, then you insult us.
Okay.
Yeah.
It is disrespectful.
It's very disrespectful.
Boni wamesema kwamba at least tupatieni muda kidogo. Kuna mengi ambayo we are doing, but tupatieni muda kidogo.
Ndugu yangu, nicho nikwambie, ukioa mke baada ya miaka 2 kama ana mimba, hawajui kufanya kazi.
All right.
Wamekuwa kwa ofisi zaidi ya miaka 2, hawajui kufanya kazi basi.
Today kutakuwa na hiyo kura. What if this guy is passed this bill?
They're going to have a reading.
Today. I think they're going to pass the bill on Thursday.
Yeah, yes, on Thursday, exactly. This is second reading, okay.
So, the thing about what if they don't pass it? You're going to resist, man. You're going to let them know that we oppose this bill. We're standing there. Even during the days of Moi, people resisted and they said. So we can't, you see, there's a change is not an event. So it's a process, man.
It's a process.
It takes time. It's a marathon. It's not a sprint. So today is the beginning of many, many other things. This will be the foundation. The Berlin Wall did not come down in one day.
Okay.
It took years. The Rome wasn't built in a day. That means you take one step incrementally. Mtoto atembei siku moja, anatembea pole pole.
Okay.
I mean, let me tell you by the way, all you're doing today is speaking out.
All right.
And what you're trying to do is tell the president, you must listen to us. But at the end of the day, this man is going to likely become a one-term president because these taxes are very unpopular.
Okay.
Anasema tupatie house levy, anabomola tu vijiji manyumba.
By the talking about house levy.
Eh?
Hadi leo sijaielewa.
Doesn't make sense to me. Mi niko na nyumba ushago, kuna nyumba ushago. He's forcing us to go and live in apartments and
Yeah. This is the thing.
Yeah.
Shamba ni ya serikali, shamba ni ya serikali.
high rises.
Inaweza kuwa
Then you sell it to us.
Na hiyo pesa inaenda wapi?
Boniface na Chris labda hamuhitaji hizi nyumba, lakini kuna Wakenya ambao they are in their need of these houses. Ndio maana wanasema kwamba at least tuwajengie kitu decent.
I understand that. Nikuulize, mtu mgani wa Kibera ama Mathare ama Mukuru atafford nyumba 5 million? Hakuna.
Down payment ni 3.5. Where do you get 3.5?
Where do you get that money from?
All right.
So you're forcing me to pay a house and live in a house that I'll never live in. Because before, initially, it was actually unatoa hiyo do, you contribute towards the house. When you resisted, akaenda akafanya sheria ikakuwa ni tax.
It's a tax.
Okay.
So he's forcing us to pay a tax of things that you're not going to use.
And there's an investor who's come to invest to build those houses.
And then it's being given government. Actually, it's land grabbing.
So mashamba za serikali.
Shamba za serikali tuna grab, tunajenga manyumba, tunakula hiyo pesa. But if you look at this government, they don't even care about us because everything they talk about is ongea kuhusu maisha ya watu. Wanazungumza kuhusu projects, tutatumia 3 billion, 4 billion. It's not about lives. In the last 2 years, we have lost over 40,000 people in road accidents in this country.
Yes.
40,000 people. But when you ask Murkomen about what's the plan for reducing road accidents or tutajenga barabara tunafanya, he's not talking about enforcement of law, retraining of drivers. Boda bodas should have two helmets, like Eric Omondi's brother shouldn't have died.
True.
Yeah. But he's not going to talk about that. It's not important.
Let me ask, ni kwamba tuko nchi tofauti na viongozi wetu ama vipi? Kwa sababu ni vitu ambavyo unaona live hivi, sio vitu ambavyo Wakenya wanataka, lakini bado yapitishwa tu na ni kana kwamba hawasikii, ni kana kwamba tuko nchi tofauti na wenzetu.
Ni kwa sababu wale ni binadamu ambao akili yao ni tofauti. Wachaguliwa wakiwa independent, like they campaigned solo, like they had campaign policies and campaign promises.
Okay.
But when they got elected, they have to take the party line, they have to toe the line.
Okay.
And so because the president says you jump, they jump. They don't even ask questions. Hiyo ndio shida.
Okay.
Hao hawataki kufikiria on their own behalf. Kuna mbunge ambaye amejaribu kuzungumza vizuri, Gathoni Wamuchomba.
Yeah. Tulikuwa tunazungumza jana naye.
Tulizungumza na Gathoni by the way jana. Yeah.
Yeah.
Na amejiruhusu kutumia akili yake.
Okay.
Wale wengine wamekataa kutumia akili zao. Kwa sababu kama ungekuwa natusikiza, wengine waambie leo ukienda pale, wakienda State House, wangeambia president, unajua Wakenya wanasema hivi, tunaweza angalia budget to reduce. Because the problem is not that we don't want to pay taxes, is that where is our money going to?
Boniface alikuwa anasikiliza interview ya King Kaka wakati ambapo alikuwa anatoa ile ngoma ya Wajinga Nyinyi, na anasema the first person nilimpigia ilikuwa Boniface Mwangi, na ukasikiza na ukasema wacha ikuwe release, na ikakuwa released.
Ndio. Ndio.
Okay. Kwa kusema kwamba wajinga nyinyi, that means Wakenya wenyewe, kwa sababu tunachagua watu ambao are a reflection of us.
Sisi ndio wajinga, si?
So tukisema kwamba hawana akili, wa kwanza ambaye hana akili ni nani, Boni?
Ni Mkenya. So we have the leaders that we deserve.
Okay.
Hakuna, si uongo. Kwa sababu hata mimi nilisimama MP wakaninyima kazi. Jahmby Koikai ambaye aliaga alikuwa amesimama Dagoretti wakamnyima kazi.
Wakamnyima kazi.
So we deserve the leaders we have. But that doesn't mean just because you have the leaders, we have those bad leaders, we don't resist. So this is how politics works.
Okay.
Wakati wa campaign tuko different political parties.
Okay.
Tunapiga kelele, tuna campaign and all that. But when the government gets elected, every single voter must join the opposition. You know why? To hold the government accountable.
It is our work to hold the government accountable. So sisi wote tunaungana, tunaacha mambo ya ukabila na mambo ya chama, tunasema kwamba wale ambao tulichagua sasa wanatuserve sisi wote. Kwa sababu hii bajeti ina affect kila mtu.
Haijali uko Kenya Kwanza au uko ule upande mwingine.
Haijalishi. Haijalishi.
Mkate tutanunua sote dukani, tutaenda supermarket, same price.
Kabisa.
Haijaandikwa pale kama ni price ya Kenya Kwanza ama ni price ya ule upande mwingine.
Kabisa. So collectively, si wote tuko opposition today.
Alright.
Everyone is in opposition today.
True.
Yeah, because as long as the government is in power, the work of a voter is to hold the government accountable. It's your civic duty. Actually, it's your civic duty. So si ati tunachukia serikali by the way, it's not like we hate this government, we just despise it.
Okay.
What do you think about the current opposition?
There's no difference, Bonnie.
Sikuchukii na kudharau.
What about the current opposition, Bonnie? What do you think about the current opposition?
Hakuna opposition hapo.
All right.
What do you mean hakuna opposition?
Hakuna opposition.
Hakuna opposition. Hakuna, ni makaratasi tu.
Hiyo Raila Odinga.
Unamwona kama Raila Odinga baba?
Baba anaomba kazi, baba ni jobless. Naona ametuma CV AU.
All right.
Na anatumiwa.
Okay.
Let me tell you.
Yes.
The foolishness of Baba is in another level.
Hey. Hey, Boni.
Is there anyone who has brains for you,
Hey.
No, no,
Boniface Mwangi? Everyone is foolish.
Okay, why would you say that?
no, no, can I explain myself?
Oh, yes, please.
Explain yourself, sir.
Na again, haya ni maoni ya Boniface Mwangi.
You can't,
Again, tafadhali.
no, you can, no,
Msitufungie
Ni maoni ya
bro,
jamani.
Boniface Mwangi.
you can't lose elections 4 times in a row.
Okay.
It is foolishness. That means you don't learn your lessons.
Okay.
When you lose the first time, you learn. When you lose the second time, you learn. But it seems that he never learns. That I wrote why they lost the election.
But ulikuwa ndani, Boni.
That is number one. Number two, you can't go and get the person that you're opposing, who you claim allegedly stole your elections, and then go and tell him, endorse me for another job in the AU. The AU job actually is a young man's job. Raila is old. That job is a traveling job. It's a lobbying job. It's all over the Africa. At his age, he shouldn't be traveling. Play with your grandkids, leave a legacy. Stop going continental. He can be a statesman without a job. This thing is him, because the problem is, if he does not get this job and he comes back and runs against Ruto, Ruto will say, nilipatia mzee kazi akanyimwa huko, amerudi.
Okay.
If he gets a job, Ruto will say, nilimpatia kazi. Either way, he has given Ruto propaganda against him.
Hey.
You shouldn't have done that. You don't go and ask job from your enemy or endorsement from your enemy. You stay away.
Okay.
So Raila kwenda kutafuta kazi kwa Ruto na endorsement na Ruto, it just shrinks the man he is.
Wow.
He shouldn't have taken his CV to Ruto. Hii kazi hata Raila hahitaji. He doesn't need the money. Even his body and his health doesn't need to be traveling all over. Kazi ya kutravel is very hard. Kwa ndege kila shuka panda, shuka panda, shuka panda. At his age, he shouldn't be doing that.
Okay.
Okay.
But even the people who are around him don't care about Raila. If you care about the old man, don't put him on a strenuous job. It is wrong to do that.
Wow.
All right. So angemwacha mzee apumzike tu.
Hata kama apumziki, afanye Kenyan politics. He's a statesman. He can go election observer. He was in Malawi to speak there, but not a full-time job. Ile kazi ya AU ni mzee aingie kwa ofisi kila siku.
It's not an easy job. Oh, hey.
It's a job. It's a full-time job. It's not like si ati ni kazi.
Sio siasa hiyo.
Ni kazi ya kutravel, kulobby, kufanya, kufikiria. The guy can do that. He would have become president. But he never learned his lessons.
All right.
Raila ameweza kucheza draft. Unajua draft?
Hey.
Anafaa kulearn kucheza chess.
Oh, amezoea draft kabuti. Wala hakuna checkmate.
Kabuti. Hakuna, angali, let me tell you, if Raila had learned lessons from his past losses, this election was his.
What do you think was the mistakes he did? Sorry nakupeleka nyuma. You had said it, by the way.
Ali, we told you how deep state, I don't know what deep state was. We did not plan. We failed to plan. We were overconfident, and then we underestimated our opponent.
Hii imeenda.
Hey, hiyo, those lines, hiyo hii imeenda, nakosa kufikiria. Ilikuwa, it was just useless. Like, I think Raila, the other thing is actually politicians have a very incestuous, like it's like incest. They work with their relatives, they work with their friends.
Okay.
They don't go beyond that. And that means that the level of brains in that room is very small. And then because people work for politicians, do not oppose politicians. So the person might be saying the wrong thing, but you don't tell them the truth.
Okay. Okay.
The problem that Raila has, and even now Ruto, he doesn't have truth tellers around him. Because if you have people telling you the truth, you'd actually listen to what people are saying.
Okay.
If you had listened to Kenyans about his election, he would have won. If Ruto would listen to Kenyans about what they want, Kenya would be better.
Okay.
But he's not listening to us. We're asking him, why are you giving your wife and regard his wife 1.3 billion? For what purpose? Those people, we did not elect those people. They don't have a job. Kama ni pesa, they can have the office of the first lady. Wa fundraise.
Wende ombe pesa, unasemanga wazungu wanapatiananga pesa, wende ombe wazungu pesa pia, warun hizo ofisi zao.
Lakini sio pesa za taxpayers' money.
Taxpayers, yeah.
All right.
Put that money to health or education.
Okay.
Wow.
Unajua Chris, tulikutana na Boniface Mwangi, nimesahau ilikuwa mwaka gani, back in Mombasa when alikuwa na launch kitabu chake Unbounded na two friends of his, good friends actually, Hassan Omar Sarai na mbunge wa Nyali Mohamed Ali.
Yes. I see where you're going.
Right now they are in government.
Yeah.
These are your friends, Boniface Mwangi. What are you telling us? You're a friend of this government, Boniface.
Good one.
Let me tell you, just because I'm your friend, it doesn't make your wife my wife.
Yes, Bonnie. Hey.
Okay.
Yeah.
Ehe.
Sitakukulia bibi, si wangu.
Sio hey, hey.
Oh. Kwa hivyo
So,
Sisi but these are guys who believed in the cause some time back.
no, they did, but power changes people. I still believe in some way in Sarai.
All right.
Mohamed Ali, I don't think anymore.
Oh.
Well, why would you say that? Kwa nini unasema hivyo, Bonnie?
I think, for example, one of the biggest problems Mombasa ni utumiaji wa madawa za kulevya, na kuna a lot of peddlers na kuna a lot of drug addicts.
Okay. Uh-huh.
Mohamed Ali alizungumzia hiyo maneno, mambo ni kuzungumzia mambo ya mashoga. Sasa namuuliza ndugu yangu, maisha ya watu inakusumbulia nini? Si uzungumze ile mambo ambayo ina affect watu ambao walikupigia kura.
Okay.
So he's in parliament, but he's not speaking about the issues that affect Kenyans. The other thing, yeye ni kijana, one of the things that happens to young people in this country, harassment by the police. Oh, sijui umevaa combat, oh, unakaa mhalifu, all those things.
Forceful disappearances.
Azungumzie hizo maneno zote kwa sababu hataki kukasirisha mdosi wake. So he was elected by the people, but he's serving one person, the president, and it's not a good thing to do that.
Okay.
So I'm disappointed.
But do you call him and tell him, I think more hapa?
No, I call him out, but he doesn't talk to me anymore.
Oh, urafiki ilisha.
Kama kulikuwa na urafiki basi haiko.
All right.
Yeah, we are not enemies, but because we don't, you see the thing about you stay friends with people who you share values with. Yes.
Okay.
Rafiki ya mwizi ni mwizi.
Oh.
Yeah.
All right.
All right.
Another conversation ambayo inaendelea hapa na Chris, another surprise ya kwamba unajua vijana wa Boniface Mwangi hawajui hata muguka ni nini. It's quite a surprise. Nilikuwa naangalia TikTok.
You saw that?
Quite a surprise. Lakini pia kwenye ukurasa wa kwanza leo wa gazeti la Daily Nation, Boniface, wanasema defiant Coast governor say no to Ruto on Muguka ban.
And I support that 100%.
All right.
I think Muguka is the ni shetani kabisa. It's the worst of the worst. Vijana wafanyi kazi, wanakaa tu maeneo tu ni kukula tu muguka. It's an intoxicant, it's addictive, it's destructive.
Okay.
Haisaidii watu.
Okay.
So mi na support Abdul Swamad. Actually, I think hiyo itasaidia Mombasa sana. Pia itapunguza uhalifu. Juu vijana wanafanya kazi kidogo, napiga seti, aenda kukula tu muguka. I support the ban.
Okay.
I also think we need to rethink what we grow as a country. If Ruto had the brains to change the economy of Meru, he would actually say, why don't we start farming medicinal marijuana?
All right. Oh.
Bangi iko na pesa kuliko muguka.
Okay.
And then we can actually make medicinal marijuana. Iko na edible oils, iko na soap.
Yeah.
You can make paper from marijuana has more benefits to this country than anything else. So me I'll just legalize weed.
All right.
Hata watu decide wacha kushika bangi. As long as you're at a particular age, maybe 22, 23, if you want to use weed for leisure, use weed for leisure.
Yeah. All right.
Nilienda sehemu fulani kule Marekani and it's na kuna maduka makubwa kweli.
Yeah. Legalize weed, actually.
Okay.
Legalize weed. You just say, if you're at a particular age, you can't smoke.
Uh-huh.
So if you're under 21, you can't smoke weed. Because cigarette and alcohol is more harmful than weed.
Yeah.
Yeah.
Okay. So tuseme tu legalize na kwenye hiyo conversation ya bangi bado, Boniface, na tukikuangalia saizi you're very cool, calm kabisa, lakini ukishatoka hapa pale kipenga kikishaanza unakuwaga umeenda wazimu kabisa.
Bangi si mbaya. Ni utumizi tu ndio mbaya. Yeah.
We ni mtumizi pia?
I
Do you use it?
don't use weed. But if my friends are doing puff puff, they'll pass it to me.
All right. Uh-huh.
I'll take some. Yeah, but I don't smoke weed. But if it's there being smoked, I'll smoke it. There's nothing wrong with weed.
Okay.
Hey.
So mnasema you
Hata Sonko aliwaambia yeye na Waititu walikuwa wanavutia weed kwa choo za parliament. You remember him saying that?
okay.
Hapo bungeni.
Yeah, nakumbuka.
Hapo bungeni, I even have a friend of mine who smoke weed with Uhuru, so We this, yeah.
Hiyo, lakini there is no evidence of that again.
No,
Kuna uhuru wako wa kuongea, unasemaje?
Boniface, nafikiri ni kwenye
no, oh, just mtu anamengo macho bangi.
Oh, lakini again, disclaimer, there's no evidence of that.
Mnaogopa kwa suit.
There's no evidence of that.
Wametususa ndugu yangu.
We ni mimi nazungumza. Au wanahabari hawana shida.
Okay.
Shida ni mimi.
Kuna jamaa anaitwa Edwin Korir anasema he really loves what Boni is doing. This is important for the future. But anasema Boni, hauogopi kupotezwa kama vile watu washapotezwa?
Tutakufa sisi. Shall all die. But also, okay, you said, what do I like about this president? So let me say one thing that I actually commend. Since he became president, there have been fewer enforced disappearances and fewer extrajudicial killings.
Okay.
So the president said that gone are the days of River Yala, and he has tried to keep that promise.
All right.
Okay.
So there's less enforced disappearances because even he knows he almost became a victim of that.
Okay.
So Mungu akisema kwamba mimi mniue lakini msiguse watoto wangu, he's afraid of that. So that is something I actually think that he's tried to do.
Okay.
Yeah. So I don't think there's going to be more enforced disappearances.
Haya, kuna mwingine pia hapa ametuma ujumbe akasema, "I want to be part of Boni's movement today. What is the plan? Mikakati ni ipi? Na can you assure our safety?" Kitu kama hicho.
So me I can't assure you of your safety. Labda Mungu akupiga assurance.
Yes.
Lakini tumeambia serikali kwamba tunaandamana kwa amani, hatuna fujo, and we expect the government to respect that.
Okay.
Okay.
So we are going to be starting from National Archives. Kuna kikundi hapo Ambassador, kuna ingine kikundi pale Nation Center, kuna wengine pale GPO, kuna wengine pale skate park, pale IG Jogoo House, hiyo that particular area. We are all converging different places, twende bunge.
Wow. Okay.
Yeah.
Na hii ni ya Nairobi peke yake ama pia mta roll out?
Tuko Nairobi, tuko in Nairobi peke yake, so you can't be able. The other thing about why I do things in Nairobi, I live in Nairobi.
Yeah.
I'm a Nairobi resident. Na sometimes ukishikwa, nimeshikwa, nilikuwa na kesi Nakuru ya maandamano, and I used to be every other week naenda tu Nakuru kila wakati. So it's easier for me to protest where I live.
Okay.
Ndio nikishikwa na nitupo jela, watu wanaweza kuja kuniona bana.
All right.
Nikiwekwa Nakuru ama Mombasa ama Kisumu bana.
Itakuwa ngumu wao kuja kukuona.
Unajua jogoo mjini hawiki kijijini.
Ni very true, very true.
Yeah.
Abigail anasema Zuli na Chris mnaogopa sana kituo kisifungwe. Boni ajali kabisa na kuna vitu ameongea hapo anyway. Sawa, tumegusia kuhusiana na story ya former president Uhuru Kenyatta. And si uliona juzi mpaka ikabidi
Analialia.
Jamani, sio kulia, ni haki yake. Boni, ni haki yake.
Unajua, power is transient.
ni haki yake ya kikatiba. Yeah.
They say that.
Hiyo ukikalia kiti, my friend, utatoka kwa hiyo kiti.
Yeah.
Unadhani hamna mwisho kabisa?
Ukizubazuba hivi miaka 10 imeenda.
Hey.
Boy alikuwa nadhani, he used to be very arrogant. But he's no longer in power right now.
What do you mean? Si mlikuwa mnafanya kazi pamoja?
Me, I was not in Uhuru's camp at all.
Okay.
No, wakati haukuwa kwa Uhuru's camp, lakini wakati ambapo mlikuwa mna campaign, Uhuru alikuwa Azimio.
No, alikuwa Azimio, but I never met him. I met the person that I was working for, Martha Karua.
Okay, Martha Karua.
The thing is, listen, people who are in power think that they're going to be in power forever.
Okay.
There's a saying that if you are passing laws, pass laws that even if the devil is in power, you're safe.
Okay.
So don't pass laws to target an opponent or someone. Uhuru thought he's going to be in that seat forever. And he did some very vindictive things to some people.
All right.
Unajua, it's very hard. Kama sasa niko na marafiki zangu, hata tukakosana, hawezi kuletea ubaya wangu. They can't come and just start destroying me because I did not harm them. I think Uhuru harmed so many people. They're punishing him. Now, is it right to punish him? I don't think so.
Okay.
It is his right to get those things.
All right.
But he's also saying Uhuru does not need to be furnished and to be built for his own office. Aende kwa ile ofisi ya Kibaki. Si Kibaki alikuwa na ofisi?
Na ni ofisi tu.
Na aliaga.
Uh-huh.
Hiyo ofisi ya Kibaki ilikuwa ya former president. Achukue ofisi. We should not be so every time someone retires we build for them an office, tuwapatie pesa. No, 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 no. Tupatie watu nyumba ama ofisi. Kama sahii Mutunga na set up ofisi yake kwa nyumba ya serikali. Ila kila kitu ameenda akakomboa nyumba. Juu unapewa pesa kama ya rent.
Okay.
Anakomboa nyumba kwa serikali, pesa inarudi kwa serikali. Yeah.
Wow.
Yeah. So this thing of giving people money to build, to operate from their homes and their offices, their personal property is not the right thing.
Okay.
The right thing is the government should actually run that part of the budget, then ensure that he has cars and all those things.
All right.
But also Uhuru is a billionaire. Why is he crying over shillings? Unajua?
It was 1.1 billion Kenya shillings. Si shillings hizi ni 1.1 billion.
Hii sio zake.
Lakini analilia sana na pesa ako nazo mingi. Unajua hata labda yeye ni mkono gamu kama tu Raila. Unajua Raila semanga mfuko yake ni kama iko na sindano.
Ngoja.
Akiingiza anatoka haraka bila kitu.
Ngoja, Boni, unasema Raila hatoi kitu.
Ah, Raila hatoi kitu.
Hakati.
No, mbona unaona watu wanamtoroka?
Hatoi chochote.
Mzee ni tajiri lakini hatoi kitu. Unajua the reason why Ruto actually beat this guy is Ruto is a spender.
Okay. Okay.
And also Ruto keeps his word to his people.
Oh.
Not the country. He hasn't get his word to the country.
But his people.
But his people, the inner circle, watu ambao aliwaahidi.
Yes.
Aliwaahidi kwamba nikichaguliwa kesi zenu zote zitapotea.
Okay.
Akachaguliwa, kesi zote zikapotea.
Okay.
Akamwambia nikichaguliwa ndawapatia kazi. Akawapatia kazi. Raila and Uhuru promised people jobs that they never gave them, actually.
Okay.
So people knew when Ruto gave people his word that he was going to appoint them, he appointed them.
Okay.
But when Raila akiingia kwa room, anaingianga peke yake kujitetea peke yake.
All right.
He does not go with his entire community or his people.
So wakati wa handshake ilikuwa yake peke yake?
Yake peke yake. Even he does not directly benefit his own people.
Hi.
And that's why watu wanamsaliti. People don't betray someone they trust. People don't betray someone they love. People don't betray someone they depend on or someone who's dependable. People betray someone they can't trust or they can't depend on.
All right.
Amazing.
Alright, Boniface, lazima pia tugusie hii kuhusiana na nafikiri pia yameangaziwa kwenye gazeti la The Standard leo ya kwamba there's a trouble in paradise na conversation ya Mount Kenya na kwamba there's some discomfort between the president and the deputy president, na kwa sababu deputy president amekuwa akipush mambo ya one man, one vote, one shilling and all that. From where you sit na kile ambacho umesikia na whatever is going on, what is your take?
Do you know the vice president of Uganda?
No.
Of Tanzania?
Tanzania nimesahau jina, but Rwanda no.
Rwanda? South Africa?
No.
Hey, where are you going with this?
You know why?
Okay.
Rigathi has started, ameanza kuwa noticed. Because a deputy, I don't even know the deputy governor of Nairobi
Oh, no.
or Mombasa or Kisumu.
All right.
Rigathi is a deputy, but he's outshining his master.
Okay. Oh, that's what you think.
So they're cutting him to size.
Ah.
Anang'ara sana. Hata ameanza kung'ara,
Oh. Umeanza kuwa mrefu kidogo.
hata kimavazi pia ameanza kung'ara.
Oh.
Huyu mtu ana bahati mbaya.
Sasa uking'ara sana unaanza kupararishwa.
Okay.
I think what he's been able to do, he has tried to build a base. He was a first member of parliament. He didn't have a base. He betrayed the Kikuyus in a way when he went to, you know, when the Juja farm was attacked. Ilikuwa Rigathi ndo alikuwa around and was blamed for that attack. Wakaenda kuiba kondoo na wakakata miti huko. So by him going to atone and to ask for forgiveness na kujaribu kuleta Wakikuyu pamoja, anatafuta kupata watu a solidify hiyo base ndio 2027 is replaced.
Okay.
And by him doing that, he becomes a threat to people who think they can become deputy president in 2027. Because there's a possibility Ruto might decide to go with someone else. And if you look what Ruto is trying to do, he's going to Western and Luo Nyanza to try to solidify that part of the country.
Okay.
So that it doesn't, so if Kikuyus walk out, he's not left without the Kikuyu vote. So Rigathi, by trying to become his own person, has created a rift.
Okay.
Now, I also think it's very disrespectful what is being done to him. Bloggers unaomba kitu ya kufanya. Unasikia anasema kama marafiki wa rais.
Sema bloggers na assistants.
Yeah.
Ma PA ndio wanamadvise wewe fanya hii kazi.
Because wanamtreat kama mtoto. Kwa sababu kama sahi, I have friends of mine who work for both parties, both the president and the deputy president.
Okay.
Unapatanga watu wa deputy wanampigia photographers huko State House na watu wako wanamuuliza, leo rais anaenda wapi?
Oh.
Amevaa aje?
Okay.
Ako wapi sahi?
Oh, okay.
Ametoka. Ndio Rigathi akimbie huko.
Oh.
Because it's not in the plans. You know the truth about this country, if not in the news, you're not noticed. So Rigathi has to try and become to be noticed. The reason why you don't know is the deputy for Sakaja. Sakaja walks around alone. He doesn't go with his deputy. Even Abdul Samad, I don't know who is the deputy.
Yeah.
Even Nyong'o, I don't know.
Wasakaja wanatembea pamoja at least once in a while.
Once in a while, but do you know the name? Anaitwa nani huyo jamaa?
Nimesahau hiyo jina. Nimesahau, I've forgotten the name probably.
Anyang' Nyong'o's deputy.
Huyo simjui.
Gladys Wanga deputy.
Huyo pia simjui.
Your point exactly.
Irungu Kang'ata.
Definitely.
Unamjua?
Hapana.
Sasa deputies are not known, eh?
Okay.
Eh, deputies ni kama maid kwa nyumba.
Ehe.
So what is going to happen?
Okay.
Wewe kwa
Anaonekana lakini azungumzi. Sasa Rigathi amepata mdomo, hiyo ni shida.
Yeah.
ukikadiria unaona kutaendaje, Boni?
Yeah.
I don't know. Kenyan politicians are huwezi wajua. Unajua wale watu asubuhi wanaamka wanapigana, jioni kwa kitandani pamoja.
All right.
Oh, unaachana tu nao.
All right.
Wapenda nao hauwajui.
Wow, amazing.
Tukimalizia Boni, where do you get this nini of steel? Unazitoa wapi hizi za nini za chuma hizi?
At balls of steel. Ukiuliza Njeri atakwambia zangu ni soft.
Huyu nani huyu? But seriously, Boni,
Unazitoa wapi? And of course pia maneno to the young person ambaye anakusikiza asubuhi ya leo, Boni.
So I think the purpose, the passion comes from God. There's no doubt about that.
Okay.
I speak the way I speak and do the things that I do because I know God loves me, He protects me. Yeye ndo mchungaji wangu.
Okay.
Siogopi kamwe. To the young people of this country, Kenya belongs to all of us.
Yes.
And so it is our civic duty to speak about the ills in society. We cannot afford to be silent. Tuzungumze tu. Hata kama tutashinda leo ama kesho, tuendelee kuzungumza. Kwa sababu mabadiliko kuja na siku moja. Mabadiliko ni kazi, lazima tutoe jasho, and we are fighting for our own, for our present and our kids' future.
Okay.
Tufanye hivyo. Wakati Uhuru alikuwa anakopa kopa, so unaona sasa hiyo kopa sasa sisi tunalipa hizo madeni.
Yes.
So if you don't control this spending na tuanze kudemand accountability, our kids will be in debt.
All right.
So tutaki kwamba watoto wetu wa inherit hizi debts.
Okay.
Tunataka tuzilipe sisi wenyewe, lakini tunataka kujua tunalipa nini. So wherever you're in this country, if you love this country, hold your government accountable. Let me tell you, by the way, it's not your work to love the government. Iko kwa katiba. Hakuna pale imeandikwa love your government. It says love your God and love your friends and love
Okay.
I love vile umesema we are all opposition once the government is in power.
your Yeah, we all opposition. So hold the government accountable.
Okay.
Na tuna ubaya. Kama leo tunaambia polisi ambao wanatusikiza, mkuje na amani, tutawapatia maji, tuandamane kwa amani.
Okay.
Hatuna vita.
Nimeona umeweka tayari code of conduct. Ukifika pale, what you need to do, what you need to carry is amazing. Nenda kwenye Instagram page ya Boniface Mwangi, you get to learn everything. It is all about maintaining a peace. Na polisi wanajua, umesema kwamba Saturday mlishawaambia kwamba officially we are going to do 1 2 3 4.
Niliwaambia, hata nilitumia kome ka WhatsApp hivi, akani blue tick, lakini sawa.
Nimeona hata screenshot. Lakini ameona.
Ameona, amesoma.
All right. Asante sana Boni. All the best kwa yale ambayo unafanya.
Saa ngapi, Boni? We want to keep time, tusichelewe.
Saa tano, saa tano, njoo, njoo,
Saa 5.
Saa 5.
njoo, njoo.
Mimi tutapatana, Boni.
Okay. All the best.
Nitakuwa na cover ama naandamana, you will see.
Njoo. Ukishamaliza hapo tukuja kupigania upate mshahara.
So it's tit for tat. Bila kuja huko utakuja huko.
Solidarity hapa. Wakivuta kazi pia nakupeleka na kusaidia kutafuta wakili tuwapeleke kotini.
Asante. Asante sana. And again, maneno yaliyozungumzwa hapa si maneno ya Radio Maisha, ni maneno ya Boniface Mwangi. Thank you so much, Boni.
It was my own opinion.